Tulizungumza mambo makuu mawili, muda karne 10 kutoka Adam mpaka kuja Nuhu,
Naam. Karne 10 kutoka Nabii Adam mpaka Nabii Nuhu, karne 10, ni maana kwamba ni miaka 1000,
Miaka 1000
miaka 1000.
na
Sasa nikafikiri hapa kuna habari ambazo nilikuwa nikizipata katika darasa kwamba Nabii Nuhu ameishi miaka 950,
miaka 950 ni miaka aliyofanya kazi ya dawa, sio kazi, sio umri wake,
miaka ya dawa, na tofauti baina ya yeye na Nabii Adam ni miaka
ni karne 10.
karne 10, ambaye ni sawa na miaka 1000.
Na
Sasa Nabii Adamu aliishi miaka mingapi? Ndio ilikuwa swali langu la msingi, kiasi kwamba katika hii miaka hii 10,000, 1000, ina maana hapa katikati hawa watu wa umma wa Nabii Adamu mpaka kufikia Nabii Nuhu walikuwa wakiishi miaka mingapi?
Sasa hiyo ni jambo linahitaji sasa maelezo ya kina, sawa.
Naam, naam,
Nitakujibu lakini sitafundisha sana,
naam,
kwa sababu tunapozungumzia umri wa Adam
naam,
na ile imesema Mtume kwa kuwa anafunuliwa kwamba kati ya Adam na Nuhu zimepita karne 10, lakini tunahesabu kuanzia siku ya kwanza alipopulizwa roho Adam na kuwa hai, ndio mwanzo nini wa umri wake, muda aliokaa peponi, sawa, mpaka kuja kutolewa Hawa, kitambo kimepita. Kukaa na Hawa pamoja kukaa peponi mpaka wakamkosea Mwenyezi Mungu na Mungu washusha wapi? Ardhini. Kila mmoja akashikia sehemu yake, wakakaa miaka na miaka, hasa miaka kibao hapa hawaonani. Mmoja ya sababu za pale mahala kuitwa Arafa, katika moja ya sababu inasemekana baada ya miaka mingi Adam na Hawa kupotezana, siku moja wakaja kujikuta pale kwa karibu na Arafa, ndio wakaja wakaonana baada ya miaka mingi, sawa. Wakaanza maisha upya, wakaanza kuzaa watoto, sawa. Kwa hiyo mambo ni mengi, hii ni swali kubwa. Nitakwenda kuangalia humu kwenye kitabu hichi, nitaangalia tu ule umri wake tualiishi Adam miaka mingapi, nitakuja kuambia. Lakini kila mmoja alikuwa anaishi kwa muda aliopangiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu umri sio uniform kwamba watu wote miaka 10 10, 20 20, kila mmoja anaishi kwa nini? Kwa umri wake. Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia, kesho tunaweza tukapata Adam aliyeishi duniani tangu, sio tangu kuzaliwa, tangu kupulizwa nini roho mpaka kufa, alikaa miaka mingapi?
naam.
Inshallah kesho hilo tutanao.
Na swali kuhusiana na darasa leo
Naam,
ambayo alikuwa anazungumza hivi karibuni. Je, kuna utaratibu maalum uliowekwa kwa mtu ambaye amepata dharura yuko ndani ya darasa anapotaka kutoka?
utaratibu maalum upo, utaratibu maalum wa mtu yoyote aliyokaa darasa halafu akapata na dharura ya kutaka kutoka, asinyanyuke kimya kimya, lazima anyoshe mkono, ishara ya kuomba aruhusiwe. Hili ndio maelekezo ya dini na ushahidi. Ngoja tuangalie katika Sura An-Nur. Hebu nitafutia kwa Sura An-Nur, ngoja niangalie kwenye simu kama utaratibu. Lazima mtu uombe ruhusa unapokaa darasa ukapata dharura ya kutoka, huruhusiwi kutoka, kama ilivyo huruhusiwi kutoka baada ya swala mpaka uombe ruhusa nani? Imamu.
Ndiyo sunna kuanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa mtu baada ya swala kama ana dharura ya aina yoyote, alikuwa anakwenda kuomba ruhusa Mtume. Sasa aya nimeipata, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nur, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, hakika waumini wa kweli ni wale ambao amanu billahi, waliomwamini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na akamwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha kanu ma'ahu, na hawa waumini walipokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala amri jami'in, katika jambo linalowahusu wote, ibada inatuhusu sote, darasa linatuhusu sote. Lam yadhhabu, walikuwa hawana tabia ya kutoka, hata yastadhinuhu, mpaka wamuombe ruhusa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu, innal ladhina yastadhinunaka, hakika ya wale ambao waliokuwa na kuomba ruhusa kwa dharura zao, mnapokuwa pamoja na kuomba ruhusa na kutoka, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, hao ndio waumini wa kweli waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha sta'dhanuka, na watakapokuomba ruhusa ewe mtume wa Mwenyezi Mungu ya kutoka kwenye kikao chenu cha kielimu au baada ya ibada, libadhi shahrihim, kwa sababu kuna kushughulika na mambo yao fulani walioacha kabla ya kuja, fadhan liman shita minhum, Mtume kapewa amri ya khiari, na mwanachuoni yoyote ana khiari ya kwamba amruhusu yule atakayetaka. Kuna mtu mwingine uwepo wake una maana kubwa, sawa. Kuna jambo ambalo labda baadaye itahitajika wazo lako, itahitajika utendaji wako wewe, ukiondoka, maana yake lile jambo litafanya nini? Litafifia. Kwa hiyo Mtume alipewa amri ya Mwenyezi Mungu amruhusu yule ambaye atakayetaka aende. Lakini kama ukiniomba ruhusa nikaona sio muhimu, unasema ni kama vile mwalimu darasani, mwalimu ruhusa ni bwana, kaa chini, huo unatoka. Sisi sote tumesoma. Kuna mtu aliyeomba ruhusa na mwalimu darasani akatoka, basi utaratibu ni huo huo, nidhamu ile ndio nidhamu hii. Unainuka unaomba ruhusa kwa sababu na nini, una mambo yako. Sasa mimi nina hiari, nikwambia basi nenda, au hapana subiri. Nikwambia nenda, nenda, nikwambia subiri. Halafu kinachoendelea hapo anasema ni wastaghfir lahum, na tunamalizia sherehe, twende. Wastaghfir lahum, pamoja na kuwaruhusu, Mtume anawaambia waombea nini na maghfira. Kitendo cha kutoka kwenye darasa eti kwa sababu ya kuna jamaa unataka kuongea naye hapo, hili jambo ni kosa katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Unatakiwa uombewe nini? Maghfira, Mungu akusamehe kwa kitendo cha kuacha nini darasa na kutoka. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mwenye huruma. Inshallah yote na mambo mengi na yatuhusu, naomba tushia shehe hivyo kwa faida ya wote. Zimesema hutakiwi mtu kutoka baada ya swala, sharti uombe nini? Ruhusa. Si una jambo, omba ruhusa. Umekaa kwenye darasa, hutakiwi kutoka, omba nini? Ruhusa. Ukifanya hivyo bila kuomba ruhusa, Mwenyezi Mungu amesema hapa, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, basi wachukue tahadhari wale ambao wenye kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu au wenye kukhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayusibahum fitna, wawe na tahadhari kwa kukhalifu amri kwamba ayusibahum fitna, wanaweza kukutana nini na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakapata na adhabu kali. Kwa hiyo unaweza kuondoka kwenye darasa, unaondoka kwenye kheri, unakwenda bila kuomba ruhusa, alafu unakwenda unakutana nini na majanga. Haya ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wallahu subhanahu.